Jitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani?
Hiyo ndo yenyewe hiyo.
Kwa nini umetumia kwanza hiyo ndo yenyewe hiyo? Ipi?
Ah, hiyo ndo yenyewe kwa sababu Masucomedy ndo yenyewe. Na kwa majina unaweza ukaniita Zamo TZ, Mr. Kasongo ye.
Kwa nini umeamua kutumia hilo jina?
Nimependa kutumia sana jina la Kasongo ye kwa sababu ukiniangalia kwa umbali naweza nikawa ninafanana na mbona wewe.
Huyo ni moja kati ya msanii atakayeshiriki baadaye kwenye stand up comedy ya Masu. Na labda una kitu gani cha tofauti?
Vitu vya kitofauti ninavyo vingi sana. Vipo vingi na kuzilisha hili nawaomba mashabiki waje baadaye.
Kwamba unataka mashabiki waje.
Hakuna kitu kinachonipa hamu kama mashabiki baadaye wakija. Na watamani sana.
Unawatamani?
Yaani sana, na watafurahi kwa sababu nimejipanga, niko vizuri. Yaani sana.
Unajiamini sana, unajiamini sana kijana.
No, na ndo sifa ya mwanaume.
Kwamba sifa ya mwanaume lazima ajiamini.
Sasa ndo baba wa familia. Kwa hiyo lazima ujiamini. Na najiamini kwa sababu nipo kwenye kampuni nzuri ya Masucomedy. Masucomedy bosi wangu yeye ndo kaniambia jiamini. Upo na mtu mwamba kweli kweli huyu mtu.
Kwamba ukiwa Masu stand up comedy lazima ujiamini. Kitu cha kwanza ni kujiamini.
Ndo cha kwanza. Na comedy yoyote cha kwanza ni kujiamini kwa sababu unaenda kuongea mbele za watu. Kwa hiyo usipojiamini hautaweza kuongea.
Sawa, hiyo huyu ni msanii. Unajiita nani tena?
Zamo.
Zamo. Shukrani sana.